Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Karibu kama ndo kwa mara ya kwanza unaungana nasi katika taarifa zetu. Hii ni Dream Online TV, na kama bado haujasubscribe basi ni wakati wako kuweza kufanya hivyo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unakuwa sehemu salama ya familia ya Dream Online TV. Ili kuwa sehemu ya familia ya Dream Online TV, kusubscribe ni rahisi sana. Bonyeza maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe. Baada ya hapo bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification tu pale ambako taarifa zinachukua nafasi kwenye channel yetu ya Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Overton, Instagram, Facebook pamoja na Twitter, pamoja na kwenye kitambulisho changu cha kuzaliwa na kile ambacho ni cha uraia pamoja na cha upiga kura. Mimi ni raia wa Tanzania na ndio maana pia nakutajia vyote hivyo. Kama bado pia hujasajili line yako kwa alama vidole, kumbuka bado mitandao mbalimbali imeendelea kuwakumbusha Watanzania kwa ajili ya kwenda kufanya hivyo, lakini pia kuhakikisha unaendelea kufanya michakato kwa ajili ya kuhakikisha kwamba line yako inasajiliwa kwa alama ya vidole. Lakini kama una nafasi pia 88 ni msimu wa 88 huu, unaweza ukatangaza nasi pia kwa bei nafuu kabisa. Tumia nambari za simu ambazo unaziona chini ya video hii. Baada ya hapo utakuwa sehemu salama ya kuwasiliana nasi kwa ajili ya kufahamu ni kwa gharama kiasi gani tunatangaza na wewe, lakini pia nikwambie ni gharama nafuu, usiogope. Karibu tuweze kutangaza pamoja. Ikumbukwe kwamba Simba wanaingia kwenye listi ya vilabu bora barani Afrika. Nazungumzia Afrika Mashariki pamoja na Afrika ya Kati, nazungumzia yani Afrika yote kwa ujumla. Kocha wa Simba Patrick Aussems tayari amekabidhiwa video ya wapinzani wa UD Songo kutoka Msumbiji. Simba itavana na UD Songo Agasti 10 mwaka huu huko jijini Beira, ikiwa ni mchezo wa mtoano ligi ya mabingwa barani Afrika. Watarudiana Agasti 23 mwaka huu jijini Dar es Salaam. Lakini pia kwa sasa vijana hao wa Msimbazi wapo kwenye maandalizi ya tamasha lao la Simba Day litakalofanyika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam Jumanne ijayo kwa kucheza na Power Dynamos ya Zambia. Akizungumza na vyombo vya habari, Mbelgiji huyo Patrick Aussems amesema kuwa baada ya kupatiwa video hiyo tayari ameanza kuwasoma wapinzani wake hao kwa kuangalia mbinu mbalimbali ambazo wanazitumia wakiwa ndani ya uwanja pamoja na michezo mbalimbali walioicheza. Anasema tayari nimekabidhiwa video ya wapinzani wetu UD Songo ya Msumbiji na nimeanza kuzifanyia kazi kwa ajili ya kuwasoma vizuri na kujua mbinu gani ambazo wanazitumia ili kuona namna gani ya kuattack ambapo tunapata ushindi ugenini. Hayo amesema Aussems. Aidha, katibu wa Simba Dr. Arnold Kashembe amesema kuwa tayari Simba imeshatuma mashushushu kwa ajili ya maandalizi kuelekea mchezo huo, kama alivyokujuza kwamba Simba ni miongoni mwa klabu bora barani Afrika. Nazungumzia Afrika Mashariki, Afrika ya Kati, Magharibi na Mashariki kote kwa ujumla. Imekuwa ni klabu bora kutokana na aina na mfumo wanaotumia sasa katika kufahamu namna gani ya kwenda kuwaattack na kukutana na wapinzani wao, lakini pia namna ambavyo wamekuwa wakicheza kipindi cha hapa karibuni, hasa ukitazama katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika msimu uliopita 2018 2019 wakiishia katika hatua ya robo finali baada ya kufanya vizuri katika michezo mbalimbali hapa nyumbani Tanzania kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, wakishindwa kufanya vizuri sana kunako viwanja vya ugenini, lakini msimu huu amejipanga na ndio maana unaona UD Songo Msumbiji tayari kule Beira wametuma watu kwa ajili ya kuangalia namna gani hali ya hewa, mambo mbalimbali, sehemu ya kufikia pamoja na kila kitu kitakwenda kwa namna gani kule Msumbiji wakati wakielekea kule kunako mchezo huu wa kwanza ambao utachezwa kati ya Agasti 10 kama tarehe hii ambayo nimekabidhiwa hapa TFF na CAF kwa pamoja wamenikabidhi kwa ajili ya kuendelea kuweka kwenye ratiba hii. Mchezo huu utapigwa Agasti 10 kama nilivyokuambia mwaka huu pale Beira. Simba itaondoka nchini Tanzania Mabongo Agasti 9 mwaka huu kwenda huko kwa ajili ya mchezo huo muhimu kabisa wa kimataifa ambao ni wa kwanza, na baada ya hapo utakuwa ni mchezo wa marejeano utakaochezwa jijini Dar es Salaam tarehe 25 Agasti, nazungumzia mwezi wa 8, ambako ni mchezo wa marejeano baada ya yule UD Songo kule Msumbiji kuchezwa jijini Beira, Ambako ni mji mkuu wa nchi ya Msumbiji. Lakini pia kuna watu tayari wametangulia kwenda kusoma mazingira na kujua timu inafikia wapi, wapinzani wetu wanafanya nini, lakini taarifa zaidi zitatolewa kwenye mkutano ambao utafanyika hivi karibuni. Hayo amesema Arnold Kashembe. Wakati Simba wenyewe wamekuwa na utaratibu haswa katika michezo hii ya kimataifa wakiwa kama timu kubwa barani Afrika, lakini pia timu bora barani Afrika inayofanya vizuri mbele ya timu kama Esperance, Al Hilal, lakini pia Al Ahly, TP Mazembe, AS Vita na timu zingine mbalimbali. Lakini moja pia ya klabu ambazo zimefanya vizuri kunako Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita kwa kutoa kombe mara ya pili mfululizo, wakisubiri kulitoa mara ya tatu kama watafanikiwa, kama ambavyo wenyewe wanakuambia ni back to back, na ndio ilikuwa kauli yao baada ya kulitoa kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara msimu 2018 2019. Hao ndo Simba, wanakuambia nguvu moja iga ufe. Hao ndo Simba Sports Club wa Tanzania ambao ni wapinzani wenza wa Young Dar es Salaam Africans, ambako naye pia wanashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika wakianzia nyumbani kunako ardhi ya Tanzania, ikiwa pia kwa wakati mwingine wanasema sio advantage sana kuanzia nyumbani, tofauti na Simba ambao wanaanzia ugenini na kurejea nyumbani kuja kumaliza shughuli ya kukamilisha karamu ya mwanaharamu ambaye wanakutana naye kunako jiji la Beira kule Msumbiji, kunako timu ya UD Songo ambako wamepangiwa kuanza nao kunako mchezo wa Agasti 10. Simba wataondoka Agasti 9 nchini Tanzania kuelekea kule Msumbiji kuhakikisha kwamba mchezo huu unakwenda kuwa salama na mzuri kabisa. Mimi naitwa Kevin Novat, nikukaribisha haswa katika msimu huu wa 88 kutangaza nasi kwa bei nafuu kabisa. Hakikisha unachukua nambari ya simu ambayo unaiona chini ya video hii. Baada ya hapo utakuwa sehemu salama ya kutangaza biashara yako, lakini pia kufahamika na Watanzania wengi zaidi pamoja na ulimwengu kwa ujumla, bila kusahau kuwa biashara ni matangazo. Karibu wakati mwingine tena, panapo majaliwa na uhai, kuweza kujuzana taarifa zingine mbalimbali. Mimi naitwa Kevin Novat on Instagram, Facebook pamoja na Twitter, kote huko napatikana kwa jina moja tu la Kevin Novat. Lakini pia usisahau kuachia maoni yako kuhusiana na taarifa hii, na baada ya hapo pia hakikisha unatengeneza mazingira mazuri ya kuwa ndani ya familia ya Dream Online TV kwa kusubscribe, lakini pia kuwakaribisha wengine kufanya hivyo hivyo. Lakini pia hakikisha unamleta mteja kwa ajili ya kutangaza biashara yake. Hii ndio sehemu sahihi na salama ya kukutana na watu wengi zaidi kwa ajili ya kueleza kuhusiana na biashara yako. Itatumika sauti hii kuwafahamisha nini ambacho wewe unakitoa, lakini pia unatoa kwa aina gani na system gani, na unaifahamu biashara yako na unaongeza idadi kubwa ya wateja. Hasa tukumbuke serikali yetu ya awamu ya 5 chini ya Daktari John Pombe Joseph Magufuli ni hapa kazi tu, lakini ikiwa ni viwanda, serikali ya viwanda ambako ukiwa na kiwanda kidogo manake utakuwa ukitangaza kiwe kikubwa zaidi. Asante na uwe na wakati mwema wa utazamaji wa taarifa zetu zingine mbalimbali. Usisahau kuachia maoni yako.